Makati alishangaa na kuuliza. Walipoa majina alikushangaa. Wewe magonjwa alikushangaa. Yaani kwa nini nimepata mke mirafa? Magonjwa alikushangaa. Koa ni kawaida. Lakini ukimpata Yesu robo shaka, magonjwa yote yanajua yuko mwamba ambaye ni imara ameingia moyoni mwa mwanadamu. Ndio maana haturogwi kwa sababu tunaye mwamba. Nenda Bagamoyo kawaambia haturogwi wala Tanga wala Kitabu Kyela wala Kibondo, wanakoroga mpaka na misumari. Haturogwi kwa sababu tunaye ndani yetu. Muujiza wa kwanza, labo, piga Yesu makofi. Muujiza wa kwanza. Haleluya. Muujiza wa kwanza ni Yesu kukaa ndani yako, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Alafu na maadui zako wanatambua, wanasema, kale kajamaa kafupi lakini hatari. Ni kwa sababu ndani yuko mwamba. Hatulogwi. Hata wapige bao, wasome amri, wasome arubadili, wachinje na mbuzi, wanajisumbua. Tunaye. Kama huna huyu nayemsema utalogwa. Kama mnamtaka leo hapa, mwambie Yesu leo nataka kuwa mpya. Kuna watu wana dini hawana Yesu, wapendwa. Hey! Nilipookoka mwaka 75, baba yangu alikuwa na dini inaitwa Pentecost Mission. Safi sana. Ilikuwa imejenga kwenye kamlima jengo lao. Jumapili pembeni kwa amejenga nyumba ya kilabu. Kile kilabu alikuwa anachoma nyama za mbuzi na kondoo. Halafu pembeni ya kilabu hapo kuna kachumba kanauza maji ya ndizi, wanasema pombe ya ndizi, yani maji ya ndizi, maji unakamua ndizi, halafu yale maji unaweka karibu na moto, yanakaa kama Ijumaa, Jumamosi. Ukinywa Jumapili una lita moja humalizi. Wakitoka kanisani wako wanakunywa na nyama choma, wanasema tumetoka kumwabudu Mungu. Nilipookoka wakaniambia hiyo dini uliyoingia sio dini. Dini ya kwetu ni hii. Nikamwambia baba, samahani, nimempata Yesu, ameingia moyoni, nimepata muujiza ambao haupatikani popote duniani, wala haulinganishi na fedha ya namna yoyote. Yesu kukaa ndani yako. Sina kana dini ya EAGT, ni ya EAGT, siseme hivyo. Na vile EAGT mchungaji Musa, siseme. Siseme kama Yesu huna. Sema bure bure barabarani Yesu huna. Yesu huna, wanasema usitaje jina langu. Kama Yesu naye, sema mimi nina Yesu, halafu ni mshirika wa kisima cha uzima. Ninaye Yesu. Halafu wachawi wakimwambia kama nakutaka tukutane kwenye mechi. Unaogopa kisukari, unasema una Yesu. Yesu wa wapi? Pressure yenyewe inakusumbua, unasema ninaye pressure. Yaani utengwe na pressure ikusumbue pressure. Mganga wa kienyeji maskini wa mwisho. Hakuna mtu maskini duniani kama mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni maskini wa kwanza duniani. Katika watu wote maskini duniani, mganga wa kienyeji namba 1. Anachukua mikaa na shona shona na nyuzi nyeusi, anasema ulinzi, kaweka kwenye chago, kaweka kitandani, kaweka kwenye mto. Jinga kabisa. Ingachukua makonokoro anashonea, na weka, usionyeshe mtu. We, muujiza wa kwanza ni Yesu kuingia ndani yako. Yesu akamwambia Zakayo, leo ndio siku ya pekee duniani tangu umezaliwa, maana nimeingia nyumbani mwako leo, tutakula wote msosi. Haleluya. Kama tutakula wote msosi. Acha kuamini dini. Muujiza sio hela. Parashishi umepewa nyongeza.
Nipewa mume muujiza, muujiza gani? Kesho marehemu, muujiza nakufaga. Mwingine anaoa anakufa, anakaa siku tatu anakufa. Jamaa mmoja ambaye alioa Jumapili, Jumatano akafariki dunia. Haukuwa muujiza, alipata mke kwa siku zake tatu, kwa heri. Muujiza wa kwanza ni ule ambao Yesu amepata nafasi kwenye moyo wa mtu, ameingia, amesababisha upya. Huo ndio muujiza. Luka 19. Sio lazima nisome Luka 19 mstari wa 10. Muujiza pekee duniani ambao hata majini yanaujua. Waganga wa kienyeji wa Tanga, Bagamoyo, Lindi, Kilwa, Morogoro, Mahenge wanaujua. Muujiza wa pekee unaoshangaza kuzimu ni Yesu kukaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Akamwambia Zakayo, leo ni siku ya ajabu sana, tutakula wote msosi hapa. Watu wakasema Yesu ameingia kukaa nyumbani mwa Zakayo mwenye dhambi. Yesu akasema hiki ndicho kilichonileta. Sikuja kuhubiri mgeule dini. Ndio maana ukizembea zembea nasikia moyo wangu nauma. Kuna washirika ambao wakati mwingine kila siku ni moyo wa mchungaji unauma tu. Kichwa kwenye maombi wewe haupo. Uko busy na mambo yako. Hivi niko busy, hivi niko busy, hivi niko busy. Ukifika siku ya kufa ubusy unaondoka, unaondoka vibaya kwa sababu nafasi yako hukupata nafasi vema ya Mungu kukaa ndani yako. Leo magonjwa mengi. Kathina Lazaro yuko hospitali, amana. Kiasi kinawaambia wanawake kisima cha uzima, ninyi mnaozaa. Neema yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa mbele. Abigail, njoo hapa mbele. Sikieni. Yaani Mungu akikupa neema ukazaa mtoto akatoka tumbo, angalia mbele huku, unaangalia wapi? Sisi tunakaribia kuzaa, si manager mazao au? Japokuwa huyu atakutangulia, wewe utafuata pa huyu. Na nishangaa. Ukizaa mtoto ukitoka hospitali, na ninyi wanawake wenye watoto, mtoto akiugua usimpeleke hospitali kabla hujamwambia mchungaji. Hakikisha unatoa taarifa kwa mchungaji kwanza, halafu ndio unapeleka hospitali kwa madaktari ambao ni nyama nyama, wajinga wajinga. Akili zao ni fupi. Yesu akili zake ndefu. Hata kama wako hapa, akili zao zinaisha hapa. Inaenda inaisha, inaisha. Anabaki Yesu anaenda mpaka mwisho wa teso lako. Yesu anaenda mpaka mwisho wa teso lako. Daktari na kikomo. Akaniambia mchungaji, nikamwambia mwanangu anauma, nikamwambia unaanza kuumwa lini? Sijui tangu lini. Nikamwambia ulikosea. Yaani mjukuu wangu anafika hospitali wewe hujaniambia mimi babu yake. Hivyo mjue watoto wenu kama ni babu zangu mimi, hamjui au? Hamjui? Hawana babu yako ni yule kule. Mimi ndio babu yake wa kwanza, wa pili wa kule kijijini. Mimi ndio wa kwanza. Kamuuliza, mimi ndio wa kwanza, babu wa kwanza ni mimi. Hao wengine wote mmekaja nyanya. Uamini? Yeah. Yaani Yesu hatuamini sanamu najua. Sasa mtoto anaumwa, si tuliomba hapa Mungu akupa mtoto, mpepewa mtoto salama, anaumwa usema mpaka hospitali. Nakuja kusema usiwe umelazwa.
Naanza kunisumbua, napata tabu naombaje sasa, maana shetani ametangulia mbele. Wewe unazaa mwezi wa 12, si ndio? Sasa ukizaa tu mtoto wako akiumwa, niletee taarifa. Babu, mchungaji, babu yako Elisha anaumwa au Elisa anaumwa. Weka mkono kwenye tumbo lako. Bwana Yesu, 2023 ulisema hivi, hatutashuhudia maiti wala mimba kuharibika, kwa sababu kwenye kinywa chako hakuna neno la uharibifu wa mimba. Wanawake hawa sana wakati tukafika, tukapowapa neema kupakata watoto wao, wape na ufahamu wa kuwatunza watoto wao, hasa kwa kuwaleta mbele zako uliye na miaka yao na siku zao. Asiwepo kupata oppression kati yao hawa. Katika jina la Yesu iwe kwako sawa sawa. Amen. Nenda kakae. Muujiza wa kwanza ndio huo. Muujiza ni ule wa Yesu kupata nafasi ndani ya moyo wa mwanadamu, awe mpagani, awe mzungu mweusi, awe vyovyote alivyo, maadamu Yesu akipata nafasi ndani, huo ndio muujiza pekee ambao mashetani na waganga na kuzimu wanatambua ni muujiza wa pekee wa Yesu kukaa ndani yangu, kukaa ndani yako. Akikaa ndani yako vizuri Yesu, hakuna magonjwa. Tunaugua kwa sababu ya madhaifu ya imani yetu. Haikutakiwa kabisa mtu aliyezaliwa mara pili aende hospitali. Sasa tutamkuta John ameokoka, eti amejazwa na Roho Mtakatifu, ni mtakafujo. Kuna watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanasema nimejazwa Roho Mtakatifu. Kumbe amejazwa Roho Mtakafujo. Roho gani haunguzi magonjwa wakati yeye ni moto? Hivi ushawahi kushuhudia inzi anatoa juu ugali wa moto? Ugali wa moto hata upike samaki safi, weka pale ugali wa moto, inzi anatuaga. Kwa nini wewe inzi anatua? Kwa nini wewe malaria anatua? Malaria si inzi. Migongo, mchungaji, mgongo anaingiaje wakati wewe moto? Nakuwa baridi kumbe. Wewe si moto. Na mashaka mashaka na Yesu. Napona kweli? Naweza kupona. Wenye mashaka wanamchukiza Mungu 100%. Mungu anachukizwa na mtu mwenye moyo wa kutokuamini. Daudi akampendeza Bwana kwa sababu alimwamini Bwana, akasema ndio Bwana, ninakuamini tangu jana mpaka uzee, sijawahi shuhudia mwenye haki akiachwa. Daudi akamwamini Mungu. Takiwa muamini Mungu sawa sawa. Usisindikize wenzako. Kama unaona huna Yesu, usione aibu, mwambie Yesu, nataka ufanye upya maisha yangu. Kiona aibu utakufa mapema. Tutakuzika mianzini pale. Makaburi unaenda hivi, hapo hivi, pale ngambo darajani unaenda hivi, kita hivi, ikata kwa Lea. Alafu Lea leo sijamuona. Kata hivi kwake, mbele kuna makaburi. Tutachimba makaburi na wimbo unaimba, tuonane, unaondoka, kumbe mfuka kabla wakati. Wamekula nyama wenzako. Wayoni menona na mafuta wakaamua kuchoma kwenye mishikaki. Bwana weka peponi, peponi wapi? Umeliwa miaka haijaisha. Una Yesu yani Yesu hajakaa vizuri moyoni. Nilishawahi kula sumu safi kwenye msosi safi, mgebuka safi. Nenda kuhubiri kijijini, kahubiri, jamaa wakakasirika, ile dini yangu ya zamani Pentecost.
Akakasirika, akamwambia bibi, tia sumu kwenye msosi wake. Nikala sumu, nikala na mgebuka. Baada ya kula nikasikia kama akili na hama. Vipi? Roho akaniambia, unajua hiki chakula sio sawa. Dawa mfanyeje? Dawa, chukua Biblia, soma Marko 16, anzia 16 kwenda juu. Funga mlango, funga dirisha. Nikaanza kuomba. We, palikuwa patamu. Nikamwambia shetani, sikia. Yaani wewe kunipiga goli umeko. Yaani huwezi kunipiga goli leo. Maana Bwana ameniambia umeingia kinyume. Sikia kama hapo pa. Nikamfyatua shaba. Wakati naomba mambo ya kufanya mambo ya ajabu, wakati naomba nilikuwa natapika na alisha huku naomba, wala sijui kama naalisha wala sijui kama natapika. Niliposema amina kutalisha tapika na kualisha, mimi niko safi, nimempiga teke. Wenzi anatua. Inzi anatua kwenye mwili wako. Unahusu malaria anakaa. Nimeokoka. Na kwa Abdul enda kufanyaje kama umeokoka? Kichwa kinauma. Wakati kina masikio. Sikiambie. Fumba macho yako. Nimaliza. Lakini na swali lako moja. Kwa nini inzi anatua? Kwa nini magonjwa atue kwenye mwili wako? Asubuhi ya leo liko jambo Bwana anafanya sasa hivi. Kama una shida ambayo umeona akili yako imeshindikana, huna majawabu, ni saa ndio ule wakati wa kupokea kwa imani. Mungu anapendezwa na yeye aaminie akae kwa imani. Mungu anahuzunishwa na mwenye moyo wa kutokuamini. Inawezekana huko hapa una shida, mimi sijui. Lakini kwa nini nzi atue? Kwa nini magonjwa atawale? Kwa nini tuonewe na utawala wa giza? Kwa nini tuwe na mashaka na Kristo? Haijalishi ndugu yako anauma, yuko mbali, yupo karibu, sijui. Lakini nataka niombe juu yako kwa dakika chache. Nataka niombe juu yako. Muujiza ambao unashangaza malango ya kuzimu, sio majumba na magari. Muujiza ambao unashangaza malango ya mashetani, sio kupata gari, sio kupata mume, sio kupata mke, sio kupata mashamba makubwa, sio kumiliki viwanda vikubwa. Mbali ni Yesu Kristo kupata nafasi ndani ya moyo wa mwanadamu akaufanya upya moyo wa mwanadamu. Na leo kanisa la Tanzania limepoteza vitu vingi. Hawamwamini Yesu, waamini vitu vinavyoonekana. Lakini hapa nakutangazia habari za Yesu atendaye mambo makubwa pasipo maji wala sabuni wala chochote. Kama upo unapoimba wimbo huu, utakuwa unatembea kuja mbele kama upo. Neno lake Bwana ni imara sana, hilo latuongoza, hilo latufunza. Neno lake Bwana ni imara sana, hilo lake Bwana,
Neno lako Bwana ni imara sana, lilo latuongoza, lilo latufunza.
neno lake, neno lake Bwana
Neno lako Bwana ni imara sana, Lilo latuongoza, lilo latufunza.
ni imara sana, Simama kwa miguu yako. Neno lake
Bwana
ni
imara sana, lilo latuongoza, lilo latufunza.
sana, Neno,
Neno lake Bwana ni imara sana, lilo latuongoza, lilo latufunza.
neno sana, Neno
Neno lake Bwana ni imara
Werabo shaka uko Jehova Nisi,
lilo latuongoza, latufunza.
Neno,
Neno lako Bwana ni imara sana, lilo latuongoza, lilo latufunza.
Neno,
Neno lako Bwana ni imara sana, lilo latuongoza.
Neno lake Bwana ni imara sana, lilo latuongoza, neno ni imara. Yes. Tunaposema tunamhubiri Yesu, hatumhubiri Yesu kwa maigizo. Huyu mama alikuwa na mateso sana, lakini Adonai amehusika. Limebaki moja. Nataka tumuite Mungu kwa hilo teso lake lililobaki. Usikubali inzi atue. Inzi hatui kwenye ugali wa moto. Kristo kama umeokoka, maana yako umejazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni moto. Yes. Sogea neema kidogo. Yes. Amen. Huyu mama akikusimulia huwezi kuamini. Huyu akikusimulia, wale ambao hawakumuona huwezi kuamini. Siku nafika nyumbani kwake, nilikuwa najua ameniambia basi nikamngoze sala ya toba tufanye mazishi. Lakini leo Bwana amemwinua, anatembea mwenyewe.
Amen.
Weka mkono kwenye moyo wako. Fumba macho yako. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ni mara sana, ni mara sana, ni mara sana, neno lako Bwana ni mara sana, ni mara sana, ni mara sana, neno lako imara.
Katika jina moja. Jina pekee. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa. Sasa.
Imara.
Siba. Ndio kamata ufahamu wako. Unaotesa nafsi yako. Katika Jina la Yesu, aliye mfalme wa wafalme, aliye Bwana wa uzima, mchana wa leo, shoto kwako na kulia,
Neno
mbele yako, nyuma yako, juu na chini, moto wa kulamba mateso, moto wa kulamba mateso iwe ni mwisho.
imara,
Uje na ushuhuda wa mateso yamekoma.
imara,
Aliye na moyo wa jiwe amegeuzwa, ili sifa utukufu.
adui,
Come on. Tawala wa giza, kana utawala wa giza
adui,
na enzi yake. Kushoto.
siku,
Ndio. Ndio. Chomoka. Chomoka upesi. Chomoka. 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 Chomoka.
siku,
Chomoka mara. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka. Chomoka.
imara,
Chomoka. Zile kamba za mapatano.
imara, oh,
Kamba za mapatano.
eh,
Kamba za mapatano. Kamba za mapatano.
imara,
Yes, ndio.
imara,
Come on. Come on. Come on. Kamba za mapatano. Kamba.
imara,
Kamba za mapatano. Malizika.
ne,
Malizika kwenye mali zake. Malizika kwenye maisha yake. Malizika, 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 malizika katika jina la Yesu.
imara, eh,
Jehova Shama,
eh,
teso la miaka,
adui,
bakteria za miaka, magonjwa ya hewa, sasa hivi, sasa hivi, sasa
tulijue,
saa ya kumalizika. Acha kutoka utosi maisha yake yote. Sasa hivi, sasa hivi, malizika paki historia, ibaki historia.
tulijue,
Tumba, itika, itika, ni vidonda, itika, itika, maana mna masikio.
tulijue,
Itika, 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 itika kwa majina yako, itika kwa majina yako, itika kwa majina yako, utoke.
imara,
Damu ya mwana kondoo, masalia kwenye mwili wa Neema, masalia, masalia,
imara,
masalia yaliyopandwa,
imara,
yaliyopandwa kama mazao, shekarabo, yaliyopandwa kama mazao.
oh, imara, imara,
Mwisho wa kumiliki viungo, damu ya mwana kondoo, teso la miaka, magonjwa ya umri,
neno, neno, neno lako Bwana
tika, magonjwa ya umri,
lilo la tongo,
toka utosi kwa mama yetu, toka utosi hata nyayo za miguu.
neno, neno,
Tunatangaza afya isiyozuiwa na enzi nyingine yoyote katika ulimwengu wa roho tangu majira haya.
neno,
Mikono juu.
Tukali wazima, faraja ipapo.
Rudia maneno haya. Sema tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa.
Tangu sasa
Sitaonewa tena.
sitaonewa tena,
Sitaonewa tena na mapatano yoyote katika ulimwengu wa giza.
sitaonewa tena na mapatano yoyote katika ulimwengu wa giza.
Sitaonewa tena.
Sitaonewa tena, sitaonewa tena, kwa sababu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imeniweka, imeniweka huru kabisa.
Sitaonewa tena. Kwa sababu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imeniweka huru kabisa. Na mimi nimepokea majibu yangu kwa sababu kila kilichotekwa kimeachiliwa.
Naamini nimepokea majibu yangu, kwa sababu kila kilichotekwa kimeachiliwa.
Kazi zangu zimeachiliwa.
Kazi zangu zimeachiliwa.
Uchumi wangu umeachiliwa.
Uchumi wangu umeachiliwa.
Ndoa yangu imeachiliwa.
Ndoa yangu imeachiliwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Ongeza tena makofi kwa Kristo.